Jambo mpendwa, hivi kwa nini tuna mioyo za kujiinua hadi tuzani ya kwamba kama watu hawaishi na sisi basi hawatafanyikiwa maisha na hata hawataweza? Hivi wewe unadhani ya kwamba ni vigumu sana mtu aishi mbali nawe, hali ukimwangalia unamwangalia kama hafai, hataweza, ni sababu yako anafika pale alipo, sasa alipokwenda kule atashindwa. Ndugu mpendwa, jirekebishe sana na jishushe sana, kwa maana mbali nawe kuna ingine maisha. Kitu cha kwanza unapasha elewa ni ya kwamba ukimkutana mtu anaishi wakati unaanza naye uhusiano, basi jua ya kwamba hata ukienda inawezekana aendelee kuishi. So usifanye ya kwamba wala usizani ya kwamba mtu ambaye ulikutana akiishi wakati haujakuwa bado naye hawezi akaishi ukienda. Ni moyo tu ya kujiinua, lakini jua ya kwamba kuna ingine maisha mbali nawe. Kwa mpole tu, mtu akikutoka mkikorogana, yanafika katika maisha, mnaweza mkaachane na umwache aende kwa salama, ila usiangalie kama hatafanyikiwa mahali anakwenda. Kama mahali anafika na wakati mlikutanana alikuwa akiishi, basi jua ya kwamba inawezekana aishi hata ukienda ama hata mkiachana. Nukta ya pili ya kuelewa ni ya kwamba kama si wewe uliompatia uzima, basi ujue ya kwamba kwa kwenda kwako uzima wake hautoke, na kama uzima wake hautoke, basi inawezekana apate mtu ambaye atampa faraja ile ile, atampa amani ile ile, atampa fedha zile zile. So uweke kiburi, uweke kiburi. Ukiachana na mtu inawezekana maisha inawezekana mbali nawe. Ukiacha mtu mbariki aende katika usalama, usimwache kama vile hatafanyikiwa, usimwache kama vile ulimpa. Kama akienda pumzi haitoke ndani yake, basi jua ya kwamba alikukutana kwa maana alikuwa na pumzi, na atakutana pia wengine kwa sababu wana pumzi, maana ukimwacha haumtoshee pumzi. Kitu cha tatu uelewe ni ya kwamba hata kama aliachiwa na wewe, kama hakuachiwa bado na Mungu, basi anaweza akaweze mbali nawe. Inawezekana mtu aweze mbali nawe, maisha ingine inawezekana iwe mbali nawe. Sasa ukimwachililia, kama Mungu hamwachililie, basi ataweza tu mbali nawe, ataweza. Acha nikujulisha kwamba hata kuwa wa kwanza kuweza mbali na watu waliokuzani ya kwamba wanampenda na wengine hata walimchukia. Yusufu ni mfano bora. Alichukiwa na ndugu zake wakamtupa, wakazani ya kwamba ndoto zake zimekufa, lakini ndoto zile zile Mungu hakumwachililia. Ukiachililia mtu usizani ya kwamba Mungu pia amemwachililia. So inawezekana aweze mbali nawe, inawezekana afanyikiwe mbali nawe. Kia maana sana ukiachana na mtu, mbariki, mwache kwa usalama. Kama umechoka wewe, basi Mungu hajamchoka bado, inawezekana aweze hata pengine. Na kama amekuchokesha wewe, basi hajachokesha Mungu. Mungu mwenyewe atamsaidia tu. Nukta ya nne ambayo ni mbaya sana ni ya kwamba hata kama kuna vile vitu ambavyo hakuviweza kwako, akiviweza pengine watasema kwamba wewe ni mbaya. Na kingine ambacho unapasha kujua ni ya kwamba kialala ya wamoja ni mahali pa kulia kwa wengine. Wengine wanakulia kwenye kialala ya wengine. Inawezekana wewe unatupa, lakini ni mahali pengine watapata. So ukimtupa mtu, muache aende kwa usalama, muache aende katika amani, umuombee na usimsemee mabaya, maana inawezekana aweze mahali pengine. Kwa maana si kwa sababu unamtupa ndipo thamani yake inapotea. Ukimtupa ni kialala tu mahali unamtupa, lakini pale kwenye kialala ni mahali pengine wanamkulia. Walioona thamani yake, watakaoona thamani yake watamkamata, na akiweza mahali ambapo ama katika nukta ambazo hakuweza pembeni yako, basi ni wewe ambaye utaonewa kuwa mbaya. So inawezekana watu waweze mbali nawe, inawezekana watu waishi bila misaada yako, inawezekana watu waishi bila misemo yako, inawezekana watu waishi mbali na nyumba yako, inawezekana watu waishi mbali na misaada yako kidogo kidogo, inawezekana watu waishi. Kwa hiyo kuwa na subira, heshimu watu, Hata kama unamsaidia leo, muheshimu. Hata kama ni chini ya nyumba yako anaishi, muheshimu. Hata kama ni chini ya fedha zako anaishi, muheshimu. Na ikifika wakati unaachana naye, vitu vinafika tu, achana naye, lakini kwa usalama. Utaniita ndugu Deogracias, ni katika namba hii, kuna maisha mbali nawe.